Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya kimazingira na hali ya hewa kutoka hali ya zamani mpaka hali ya sasa, na hii hutokana na uharibifu mkubwa wa mazingira unaosababishwa na mlundikano mkubwa wa hewa chafu ya ukaa. Hali ya mabadiliko ya tabia nchi husababisha uharibifu na kuleta athari mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya msimu wa mvua, kupungua kwa kiasi kikubwa cha mvua kunakosababisha ukame pamoja na ongezeko la joto. Vitu vingine inayosababisha na mabadiliko ya tabia nchi ni mvua za mafuriko na upepo wenye kuleta athari kwa jamii. Aidha, imeelezwa kwamba wachimbaji wadogo wa dhahabu wamekuwa wakiathiri mazingira hasa katika mkoa wa Geita, ambapo ndipo kitovu kikubwa cha uchimbaji wa madini ya dhahabu, kwa kuwa wengi wao huoshea dhahabu yao kwa kutumia kemikali ya zebaki mitoni na hatimaye maji hayo hutiririka mpaka ziwa Victoria kwa mto Mabubi uliopo Mgusu na ziwa Tanganyika kwa mto Nikonga uliopo Nyarugusu wilayani Geita.
Naitwa Tito Mlelwa, nipo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, ni mtaalamu wa mazingira mkoa wa Geita. Uchafuzi wa mazingira hasa kwenye maeneo ya migodi unasababishwa hasa na baadhi ya wachimbaji wadogo kutokufuata mipango yao ya usimamizi wa mazingira wakati wa shughuli za uchimbaji. Kwa mujibu wa sheria, kila mchimbaji kabla hajaanza shughuli ya uchimbaji lazima awe na mpango wa usimamizi wa mazingira. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, hawa watu huwa wanakuwa nayo document lakini hawatekelezi. Na uchafuzi kwenye wachimbaji wadogo na unalenga vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni matumizi ya kemikali, lakini ya pili ni uchimbaji wa mashimo ovyo ovyo ambao hauzingatii usalama pia na uharibifu wa mazingira. Kwa mfano tukizungumzia upande wa matumizi ya kemikali, mara nyingi kwa wachimbaji wadogo wanatumia kemikali ya zebaki kwa maana mercury kukamatisha dhahabu. Nitakupa scenario mbili kwenye mkoa wa Geita, hasa Mgusu na Nyarugusu. Mgusu kuna mto unaitwa Mabubi, halafu Nyarugusu kuna mto unaitwa Nikonga River. Wale wachimbaji wadogo wanatafuta dhahabu na wanachenjulia, yani wanakamatishia dhahabu kwenye mto kabisa kwa upande wa Nikonga, ambao hiyo nilienda mwenyewe nikaona wanachimba kwanza kwenye mto, lakini pia wanachenjua hapo hapo. Kwa ule ni uchafuzi wa mazingira ambao haufuati utaratibu. Lakini ya pili ni kwa mfano huo huko Mgusu kuna mto unaitwa Mabubi. Zamani walikuwa wanachimba kwenye mto, lakini sasa hivi wameondolewa. Kwa hiyo lakini mialo yao yote inaelekea kwenye mto. Kwa hiyo ikitokea mvua na ile runoff yao yote ya zile kemikali ambazo wamekamatishia ina maji maji yale ya zebaki, basi yanaingia kwenye mto.
Una meki. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanafanyia shughuli zao mle, wakahamishwa kwenye mwaka 2000 kwa maelekezo, kwa ushauri wa bwana afisa madini mkazi, watu wakahama. Kwa kuwa watu walikuwa wanafanyia kazi mle na haukuwepo uelimishaji, kweli mercury ilibaki. Bonde la Ziwa Victoria kushirikiana na NEMC walikuja kupanda matete. Naona baada ya kuhamama watu ambao walikuwa wanafanyia kazi za uchenjuaji wa dhahabu, wataalamu wakaja wakaelekeza kupanda matete.
Kwa miaka ya hivi karibuni, jamii imeacha tabia yake ya awali ya utunzaji wa mazingira na badala yake kwa kasi ya ajabu wamekuwa wakivamia misitu na mapori ya hifadhi na kukata miti hovyo, wengi wao wakiwa wachimbaji wadogo. Serikali kupitia vitengo maalum vinavyohusiana na utunzaji wa mazingira vimekuwa vikitoa semina mbalimbali juu ya athari za uvamizi wa misitu na ukataji wa miti. Uchimbaji wa madini usio rafiki imekuwa kikwazo kikubwa kwa uharibifu wa mazingira, Kutokana na uchimbaji wadogo kuvamia misitu ya hifadhi pale tu wanapohisi ndani ya mapori hayo kuna madini.
Kwenye maduara yetu badala ya miti. Hivi vyuma upatikanaji wake bado ni shida, lakini semina tumeshatembea, tumefanya semina nyingi hapa, tumefanya Geita, tumeseminishwa namna ya kufunga kutumia vyuma, lakini bado upatikanaji wa vile vyuma unakuwa sio imara kutokana na aina ya ardhi. Lakini kitu ambacho sasa hivi semina nyingine ambayo tumepata ni kutumia zege. Zege, unachimba shafti yako vizuri, unafunga boksi, unaweka zege. Zege hii unakuwa umesuka na nondo, inaepusha uchimbaji holela wa kutumia miti. Lakini kwenye matumizi mengine ya uchimbaji kuna mbadala wa miti, kuna hizi karavati. Ziko karavati ambazo zinauzwa mara nyingi ni steel structure, ni chuma hizi ambazo zimetumika miaka ya nyuma kwenye madaraja. Kwa hiyo hii na yenyewe inatumika, lakini wako watu wamevumbua kutumia makontena. Haya makontena ya 40 feet, mtu analitoboa kwenye mapana huku na huku, baadaye analifitisha pale kwenye shimo lake linakuwa kama matimba. Kwa hiyo hii ni teknolojia mpya na waliokuja nayo wengi ni wa Zimbabwe, bado hawajaenea kwa kasi, lakini sisi tunachotumia ni kuchimba mashimo machache ili kuepusha kutumia miti kwa wingi.
Aidha, serikali imeendelea kufanya juhudi ya kuwaelimisha wachimbaji juu ya utunzaji wa mazingira. Jambo jingine linalosababisha uharibifu wa mazingira ni uchafu uliokithiri mitaani na kwenye makazi ya watu. Hii husababisha kuwa na magonjwa ya mlipuko kama vile kuhara na kipindupindu, magonjwa ya homa za matumbo na kichocho.
Tunafahamu madini yanatengeneza uchumi wa nchi yetu, lakini tuna kila sababu nchi yetu kuilinda katika swala zima la kuepuka uharibifu wa mazingira. Katika maeneo haya nilipata fursa kutembelea migodi mbalimbali na kutoa maelekezo nikiwa na taasisi yangu ya NEMC, na wengine tuliwapa maelekezo mengine ya kuelimisha zaidi nini wanapaswa kufanya katika upande wa mazingira. Lakini tunafahamu wazi katika upande wa madini swala la mazingira na hasa ajenda ama maeneo ya uchimbaji mdogo na mengine kidogo uchimbaji wa kati, uharibifu wa mazingira umekuwa wa kiwango kikubwa sana. Nimetembelea migodi mbalimbali ikiwekwa miti kuanzia chini mpaka juu. Hii inaonyesha ni wazi mgodi mmoja mdogo unatumia miti mingi sana, maana yake tunaharibu mazingira. Japokuwa tunajenga uchumi, lakini uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa zaidi. Ndio maana nilipotembelea katika migodi kama pale nilipotembelea Kahama, nilifurahi sana kuona baadhi ya wachimbaji sasa wakibadilisha teknolojia yao kutoka katika kutumia miti sasa wanatumia vyuma. Lile jambo lilinifurahisha sana kuona kwamba endapo wachimbaji wote kwa asilimia kubwa tukibadilisha utamaduni wetu wa zamani tukienda katika teknolojia ya sasa, itatusaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Lakini nimefurahi kusikia ya kwamba wachimbaji sasa tumeweka azimio kila mwenye mgodi aweze kupanda miti. Hili ndio jambo na maelekezo ya serikali.
Mkoa wa Geita kama ilivyo mikoa mingine ni miongoni mwa sehemu zilizoathirika na athari za mabadiliko ya tabia nchi kutokana na shughuli za kibinadamu, ambapo mapori mengi yamevamiwa na wananchi kutoka sehemu mbalimbali na kukata miti hovyo, pengine kwa ajili ya miti ya kuzuia mashimo ya madini, aidha kuandaa mashamba, na wengine kwa ajili ya kuchoma mkaa. Mapori kama misitu ya Miyenze na pori la Lwamgasa, mapori ya Biharamulo Kahama kwa sasa imekuwa si mapori tena baada ya wananchi kuvamia na kukata miti kwa ajili ya shughuli mbalimbali na baadaye kuanzisha vijiji bubu ndani ya mapori hayo.
Jukumu la kutunza mazingira sio la kwetu wenyewe ambao tunachimba dhahabu, bali ni la kila Mtanzania mmoja. Anatakiwa ahakikishe kwamba yani mazingira yametunzwa, kwa sababu usipotunza mazingira, kwa mfano ukakata miti ovyo, inaathiri hata hali ya hewa. Kwa mfano mvua zinapungua sana kwa kiwango kikubwa, miti ikiwa inakatwa, watu wanachoma mikaa. Lakini kwa sasa hivi yani inabidi yani kila mmoja ahakikishe kwamba anatunza mazingira. Hata ukiwa nyumbani unakuwa unaotesha miti, unatunza miti, pia hata takataka unahakikisha kwamba zinawekwa katika sehemu sahihi na unazitenganisha. Kuna za plastiki, kuna za ambazo zinaoza. Kwa hiyo ina maana unazitenganisha, unahakikisha mazingira yako safi na salama. Hiyo itasaidia hata nchi na wakulima pia, yani mvua zinakuwa zinaongezeka, zinakuwa hazipungui.
Kwa hiyo ina maana tunakuwa tumesaidia nchi.
Kwa kawaida mikoa ya kanda ya Ziwa, mvua za vuli hutazamiwa kuanza kunyesha mwanzoni mwa mwezi wa 8 na kurudia tena mwezi wa 9. Hii hutoa fursa kwa jamii kuandaa mashamba, lakini kwa miaka ya hivi karibuni hali ni tofauti, kwani mpaka kufikia mwezi wa 11 mvua ni chache na kumekuwepo na ongezeko kubwa la joto, ambapo wataalamu wanaeleza kuwa hii hutokana na mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababishwa na kuwepo na shughuli holela za kibinadamu. Katibu tawala wa mkoa wa Geita Profesa Godius Kahyarara amesema mkoa wa Geita umedhamiria kupanda miti kadri iwezavyo na kwamba imeandaa sheria mpya ya kuwa kila anayetaka kuanza ujenzi wa nyumba sharti ajielekeze katika upandaji wa miti katika eneo lake. Hii itasaidia utunzaji wa miti na kupunguza uharibifu wa mazingira. Aidha, mkoa wa Geita unaendelea na kampeni yake ya kuelimisha wananchi kuzingatia masuala ya matumizi bora ya ardhi.
Majina yangu matatu, naitwa Godius Walter Kahyarara, ni katibu tawala wa mkoa wa Geita. Lakini mkakati mkubwa wa mkoa ni kuhakikisha kwamba uchimbaji wa madini, hasa wachimbaji wale wadogo sana tunaita artisanal miners, unazingatia science, unazingatia teknolojia na kutumia vifaa vya kisasa ili kupunguza uharibifu mkubwa wa mazingira na hasa misitu. Katika mkoa huu wa Geita, sehemu kubwa ya uchumi hapa ni uchimbaji madini, kilimo hasa. Lakini bahati mbaya hizo ndio tunasema ndio agents wakubwa wa kufyeka miti. Hatuwezi tukawazuia wafyeke miti. Kazi yetu kubwa kama mkoa ni kuhakikisha tunawezesha kila mdau ambaye anaweza kuchangia katika kuimarisha au kuboresha teknolojia na science ambayo inatumika katika kuchimba madini na katika kilimo, ili tuweze kupata mchango mkubwa wa sekta hii ya madini. Tunajua sasa hivi lengo la serikali ni kwamba madini yachangie angalau 10% ya pato la taifa. Hiyo inawezekana kabisa tukaongeza mchango, lakini vile vile tukazuia uharibifu mkubwa wa mazingira, kwa sababu tumeona kwamba katika nchi yetu karibu kwa mwaka wastani wa uharibifu au ufyekaji wa misitu ni 1%. Hiyo iko juu sana kwa kiwango cha kimataifa. Kiwango cha kimataifa kinasema angalau ni 0.5% au maximum ni 0.5% ya misitu unaweza ukaifyeka kwa mwaka ili kuruhusu shughuli za kiuchumi. Then unapanda 1%, lakini hiyo pesa sisi bado hatujaifikia.
Rose Mweko, Geita.